Mkandarasi to clean the Nairobi River, working with young people in this city. Vijana wa kwanza 10,000 wako kazini, vijana wengine 20,000 tutawaweka kazini kutoka hapa hapa Nairobi, ndio tuweze kupanga ajira ya nyinyi vijana na vile vile kusafisha mji wetu wa Nairobi. Nairobi is the capital city of the world matters environment. Katika Nairobi City ndio tuko na UNEP. Hii UNEP ndio the headquarters ya mambo ya mazingira duniani kote. We cannot have a city that is dirty in the headquarters of environment in the world. It's not possible. Na ndio sababu we have set our eyes on making sure that we deal with the challenges of Nairobi, even as we do more housing in the city of Nairobi. Kwa hivyo, ndugu zangu, mimi nawauliza tushirikiane, tufanye kazi hii pamoja. And I want to promise you, mimi I am focused. Na mimi sitaondoa macho yangu kwa focus yangu. Kuwe na hii, kupande, kushuke, kulia, kushoto, forward. Tunasonga mbele. Because, as I said, I am a man on a mission. And my mission is to transform this country. I know it's not going to be easy, but it is doable. And we are going to do it together. So tutashirikiana pamoja sisi wote tukienda mbele. Kwa hivyo nawasihi viongozi, wananchi, tuungane. Nimewasikiza kwa makini. Ni kweli tuko na shida kubwa. Vijana wetu hasa wasichana wanauawa kiholela. Wasichana, watu ambao tungekuwa tunawaonyesha mapenzi, tungekuwa tunawapenda, sasa imekuwa ni mambo ya mauaji. How can it be that our girls, the women of Kenya, that expect us to love them, that now they are dying in the hands of men? We have a criminal problem and we have a moral problem. We need to address both of them. As government, I want to promise you we will go out of our way, provide resources for our police to deal with this challenge. But equally, as parents, starting with myself, as parents, as Kenyans, we must also deal with the moral issue. Let us not just finger point as to who should do what. We should also begin by saying, what will I do as a citizen so that we can stop this menace? Because it is hurting our girls, it is hurting our families, it is hurting us as a citizenry. So tutashirikiana, and we are going to have a comprehensive program on how we are going to address this in a wholesome manner so that we deal with the criminal issues, but we also apply our minds to the moral issues in our society. Mwisho kabisa, mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Nairobi. Sakaja amesema ya kwamba anataka kutusaidia katika ile dish yake. Wewe tengeneza dish, watu wakule dish, si ndio? Na amesema nyinyi atapanga mambo yenu hapa. So si namna hiyo? Mimi nitamsaidia ndiye apange hiyo maneno kabisa ikamilike ikiendana vizuri. Kuna mambo mawili ya mwisho. Mnajua tuko na kanisa pale Boyani, cathedral yetu. Nilikuja pale nikaweka jiwe la msingi, si ndio? Na askofu hapa ameniuliza vile hiyo kanisa itakamilika. So nimemwambia askofu, hatuwezi kufanya harambee tena ya hiyo kanisa. Mimi niko na marafiki wa kutosha, si ndio? Mimi niko na marafiki ya kutosha. Na mimi nawaomba, nimesikia Peru akisema ati mnataka kunipromote niwe kasisi. Hapana. Mniwache tu hapo kwa evangelist. Tunaelewana? Mniwache hapo kwa evangelist kwa sababu bado mimi niko na kazi ya kufanya ya evangelism. Nataka nifanye evangelism ya digital jobs, export of labor, UHC, nifanye evangelism ya housing. Nikimaliza hii kazi ya evangelism, hiyo kazi yote ikisonga mbele, Basi mnaweza kunipromote niwe kasisi.